Naam, wapenzi watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli hii yetu ya Be Ready Always TV, mimi ni mtumishi wa Mungu Meshack Orono. Asubuhi ya leo hapa nchini Kenya nimeamua tupate kujifunza jambo fulani siku ya leo kuhusiana na mada husika. Ukiangalia hapo kwenye title, kwenye topic, hiyo ndio tunataka tuangalie hapo kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo ni kuombe tunyenyekee ili tupate maombi. Baba yetu na Mungu wetu tupendaye sana, tunakuja mbele zako, tunakiri kwamba neno ambayo tunaenda kujifunza ni maneno matakatifu sana, ni mada nyeti ambayo inasumbua watu wengi sana, ili kufikia umoja wa mafundisho katika Biblia. Baba, tunakusihi tume Roho yako Mtakatifu apate kuniongoza, nipate kuongea katika ufasaha wa lugha, nipate kueleweka, na fundisho hili lipate kushuhudiwa na wengi kwamba nimewafunza kitu, na litujenge, litusongeshe karibu na wewe pia. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Wapendwa, swali ambalo tunataka tujifunze ni hii: kama Roho Mtakatifu ni nafsi hai, ni mtu ambaye yuko hai, mbona anaitwa Ruach, yaani upepo? Mbona anaitwa Ruach, yaani upepo katika lugha ya Kiebrania? Nirudie tena. Ikiwa Roho Mtakatifu ama kama Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, ama kwa lugha ambayo inaeleweka, kama Roho Mtakatifu ni mtu aliye hai, mtu hai ama nafsi hai, mbona anaitwa Ruach, yaani upepo katika lugha ya Kiebrania? Hiyo ndio mada nataka tuangalie siku ya leo. If the Holy Spirit is a living person, why is he called Ruach in Hebrew? Ruach in Hebrew means wind. Mbona? Je, ni upepo? Je, ni nguvu ya Mungu? Je, ni kile ambacho hakina uhai? Mbona anaitwa upepo, Ruach kwa lugha ya Kiebrania, ikiwa yeye ni nafsi aliye hai? Acha nijaribu kuweka maneno fulani kwanza wazi kabla sijaingia katika hii mada. Neno nafsi ama person, watu wengi hawaielewi, hasa tukija ku apply kwa Roho Mtakatifu. Unajua lugha ya Kiswahili haijaweka neno nafsi vizuri. Person, nafsi. What is the meaning of the word person ama nafsi? A person according to the dictionary, kulingana na kamusi, a person is an intelligent being. Nafsi ni chochote ambacho kina uhai. Shida ni kwamba watu wengi wanaposikia neno nafsi wanafikiria ni kile ambacho kiko na mwili, kina miguu, kina mkono. Hands, nose, mouth, head and body parts are not true identity of a person. Sehemu za mwili kama kichwa, mikono, miguu, mdomo, macho sio vitambulisho vya muhimu ama vya kweli vya kumtambulisha nafsi. Nafsi ni nafsi, bora tu awe na akili yake, anaweza fikiria, anaweza kujijua, kujitambua, huyo anaitwa nafsi. Hata kama hana mikono, hata kama hana miguu, hata kama hana sehemu ya mwili, bora tu aweze kufikiria, aweze kujitambua, Aweze kuongea. Huyo anaitwa nafsi. Kwa bahati mbaya, watu wengi ambao nimekuwa nikizungumza na hao wakisikia neno Roho Mtakatifu ni nafsi, Roho Mtakatifu ni nafsi, tunafikiria kwamba ni kitu ambacho kiko na miguu, mikono na sehemu ya mwili. Hapana. Hapo niruhusu niweke wazi kwanza maana ya neno person. Hiyo imekufa kifo cha mende. Niruhusu niingie sehemu ya pili sasa. Kama Roho Mtakatifu ni nafsi aliye hai, mbona anaitwa Ruach katika lugha ya Kiebrania, yaani upepo? Sikia kwa makini. If the Holy Spirit is understood as a living person, he is still called Ruach simply because that is the Hebrew word for spirit. The word describes what he is, a spirit in brackets, and not whether he is a person or alive. Wow. Naomba nisikie kwa makini nifafanue hili jambo. Sikia, Roho Mtakatifu anaeleweka kama nafsi iliyo hai kwa sababu katika lugha ya Kiebrania neno roho ni ruach. Hakuna tafsiri nyingine ya neno roho katika lugha ya Kiebrania, iwe roho ya kupumua, roho ya pumzi, roho ya nini. Unaposema tu roho kwa Kiebrania inatafsiriwa kama ruach ama spirit. Sikia kwa makini, hili neno upepo, hili neno ruach inaeleza Roho Mtakatifu ni nani, what, ama Roho Mtakatifu akoaje, ha? Ama Roho Mtakatifu akoaje, lakini sio, haielezi ikiwa Roho Mtakatifu ni mtu aliye hai ama sio aliye hai. Naomba nirudie vizuri, naona hapa ni kama sijaeleza vizuri, acha nirudie tena. Neno hilo roho, neno hilo ruach, ama neno hiyo upepo kwa lugha ya Kiebrania ama spirit kwa lugha ya Kiingereza imetumika tu kueleza jinsi Roho Mtakatifu alivyo. Naona hapo umeelewa sasa. Imetumika kueleza jinsi Roho Mtakatifu alivyo. Neno upepo au ruach au spirit imetumika kueleza jinsi Roho Mtakatifu alivyo, lakini sio kwamba imetumika kueleza ikiwa Roho Mtakatifu ni nafsi aliye hai au si nafsi aliye hai. Sijui kama umenielewa. Maana watu wengi wakisikia neno ruach wanafikiria, oh, si umeona Roho Mtakatifu ni upepo tu, Roho Mtakatifu ni pumzi tu ya Mungu, ni kama tu pumzi. Hapana. Ruach, sababu kuu ya kutumika, sababu kuu ya kuitwa Roho Ruach ni kwa sababu ya kueleza jinsi Roho alivyo ama jinsi Roho ilivyo. Si eti kwamba imetumika kueleza kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai au si roho, si nafsi iliyo hai. Kwa mfano, Roho Mtakatifu, roho haonekani. Kwa hivyo analinganishwa na upepo. Upepo nao hauonekani. Maumbile ya upepo ni ruach, hauonekani, hauwezi mshika, hauwezi muona. Kwa hivyo hiyo neno imetumika pia kueleza roho. Roho pia ako hivyo. Hali ya roho ni kwamba yeye pia haonekani, hana mwili kama upepo. Upepo hauna mwili, hauna sehemu ya mwili. Hauwezi kuja na kusema ati nimeona upepo, upepo uko na macho, uko na miguu, lakini unaona tu madhara ya upepo. Vivyo hivyo roho ni kile ambacho hakionekani, Haina sehemu ya mwili. Acha nipande hatua ya pili upate kuelewa. Ruach inamaanisha roho. Katika lugha ya Kiebrania, Ruach ni kiumbe chochote cha kiroho ama nguvu yoyote ya kiroho ambayo haionekani, ambayo haina mwili. Wakati mwingine mwanadamu hawezi muona, anaitwa roho. Kwa mfano, hata malaika anaitwa roho kwa sababu mwanadamu hajaumbwa na mwili ama hajaumbwa na maumbile ya kimwili. Mwanadamu hawezi muona. Kiumbe chochote ambacho haiwezi onekana kwa macho inaitwa roho. Kwa mfano, kitabu cha Yohana 4:24 inasema kwamba Mungu ni roho. Mungu ni roho. Je, hata katika lugha ya Kiebrania inasema God is Ruach. Mungu ni upepo. Je, inamaanisha kwamba Mungu ni upepo ya ukweli kabisa, upepo huu? Hapana. Mbona ikatumia neno upepo pia kusema Mungu ni upepo, Mungu ni Ruach? Si kwa sababu Mungu ni upepo, bali imetumika kueleza jinsi Mungu alivyo, kwamba Mungu ni kiumbe ama Mungu ni samahani kwa kutumia neno kiumbe, sina neno la Kiswahili halisi ya kutumia ya kusema being. Mungu ni yule ama Mungu, acha nitumie neno kiumbe. Mungu ni kiumbe ambaye haonekani, lakini Mungu si kiumbe. Kiumbe in brackets ili kueleza maana ya roho. Mungu ni yule ambaye haonekani, macho ya kimwili haiwezi kumuona, anaitwa roho. Ndio maana nilikuwa nasema hivi, neno ruach imetumika kueleza kiumbe chochote ambacho hakiwezi onekana kwa macho ya mwanadamu. Kwa mfano, Mungu ni roho, God is ruach. Kwa lugha ya Kiebrania, Mungu ni upepo. Hiyo neno upepo ama ruach imetumika kueleza jinsi Mungu alivyo. Si kwamba Mungu ni huyo upepo, lakini jinsi Mungu alivyo ni baba wa kiroho, haonekani. Pia mwanadamu naye ama malaika naye ni roho. Kitabu cha Waebrania 1 mstari wake wa 11, mstari wake wa 14, kitabu cha Waebrania inasema kwamba Mungu amefanya malaika wake wawe kama roho. Kiebrania inasema Mungu amefanya malaika kuwa ruach, upepo. Je, ina maana kwamba malaika ni upepo? Hapana. Hiyo neno ruach hapo imetumika kueleza kwamba malaika ni kiumbe cha kiroho, haonekani kwa macho ya mwanadamu. Kwa hivyo usione neno ruach tu ukakimbia kusema kwamba ni upepo. Ni neno ambayo imetumika kueleza jinsi kiumbe alivyo. Tuko salama? Hujambo? Tunaelewana hadi hapo? Niruhusu. Hata upepo ama pumzi bado ni ruach, maana huwezi kuiona lakini unahisi. Hata roho ya mwanadamu, ndio maana mwanadamu ana roho, sawa sawa? Mwanadamu ana roho. Kwa hivyo si ati nikisema roho ni kwamba kuna kiumbe kimeumbwa ndani ya mwanadamu kinaitwa roho. Hapana. Mwanadamu maisha yake ya kiroho inaitwa pia ruach, spiritual being, spiritual life, inaitwa ruach life. Kwa Kiebrania ruach, upepo. Si kwamba mwanadamu ni upepo, hapana, lakini maisha yake ya kiroho inafananishwa na upepo, maana haonekani, hawezi kuigusa. Inalishwa tu na maneno ya kiroho peke yake, hawezi lisha na chakula cha kimwili kama maembe nini. Maisha mwanadamu hali yake ya kiroho inalishwa na Vitu vya kiroho, maombi, kusoma neno, kufunga, ndio chakula cha kiroho, chakula cha mwili wetu wa kiroho. Tumeelewa? Kwa hivyo jambo la kwanza, in Hebrew, Ruach refers to any spiritual being or spiritual force. It can be used for God's spirit, a human spirit, angelic spirits, wind or breath. So the term identifies the spiritual nature of the Holy Spirit. So Biblia ikisema Mungu Roho Mtakatifu ni roho. Roho wa Mungu ukatulia juu ya nchi. Ruach, upepo ukatulia juu ya nchi katika lugha ya Kiebrania. Inasaidia kutambua hali ya kiroho ya Roho Mtakatifu. Sio maumbile, si kwamba Roho Mtakatifu ni upepo, ni maumbile yake, jinsi alivyo, hali yake ilivyo. Kama umenielewa, mtu najua mtu mwerevu amenielewa. Calling someone a person can still be called spirit. Nafsi bado inaweza itwa roho. Nafsi inaweza itwa roho. Calling someone spirit does not mean they are not a person. Kuita mtu nafsi, kuita mtu roho ama kuita nafsi roho haimaanishi kwamba huyo mtu sio nafsi. Kuita mtu roho haimaanishi kwamba huyo mtu sio nafsi. Sawa sawa. Kwa mfano, Biblia inasema kwamba Mungu ni roho katika vitabu vya Injili Yohana 4:24, lakini Wakristo bado wanamuelewa Mungu kama nafsi na anaishi. By the way, roho katika lugha ya Kigiriki katika Agano Jipya, ile tu roho ruach katika Kiebrania, ikija katika lugha ya Kigiriki katika Agano Jipya inaitwa pneuma. Bado tu ni hiyo hiyo roho. Upepo katika Kigiriki pia kinaitwa pneuma. Kwa hivyo penye imesema God is spirit kwa Kigiriki ni God is pneuma, yaani upepo. Inaeleza tu jinsi hali ya roho ama asili ya mtu ilivyo, asili ya kiroho inaitwa roho. Jambo la tatu ambalo nakaribia kumaliza hii somo, sema hivi: Hebrew uses descriptive words. Yaani lugha ya Kiebrania mara mingi inatumika maneno ya kueleza. Maneno ya kueleza. Hebrew often names things by their nature, not function. Lugha ya Kiebrania mara mingi unaipa vitu majina kulingana na hali yao ilivyo, kulingana na nature yao ilivyo. Kama nature yake haionekani, anaita hiyo kitu roho. Kama hali yake, kama kwa mfano Mungu haonekani, narudia tena, Mungu haonekani, Mungu ni roho. Si kwamba yeye ni upepo kwa mujibu wa lugha ya Kiyunani na rua kwa lugha ya Kiebrania. Aha, na jinsi anavyotenda kazi. Pia lugha ya Kiebrania inatumika kueleza jinsi nafsi inavyotenda kazi. Kama inatenda kazi kama upepo, anaitwa upepo, hata kama si upepo. Sawa sawa. Kwa mfano, Yesu amewahi sema hii katika kitabu cha Yohana 3 mstari wake wa 8. Nasoma Biblia. Mtu asije akasema, oh, huyu jamaa anasoma tu, anasema tu kwa kichwa yake. Oh, theolojia imemharibu. Oh, sijui hajasoma Biblia. Acha nisome Biblia upate kuelewa. Yohana 3:8 inasema hivi. 3:8 Yohana. Upepo huvuma upendako na sauti yake wataisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Wow. Umesikia jinsi Yesu anasema? Anasema upepo unavuma na unaona madhara yake kabisa. Mti unavunjwa na upepo, vitu zinayumbayumba, lakini hawezi kuona. Yesu anasema vivyo hivyo Vivyo hivyo mtu ambaye amezaliwa na roho anakuwa hivyo. Inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, Roho Mtakatifu kuitwa upepo kwa lugha ya Kiebrania na kwa lugha ya Kigiriki. Neno roho kuitwa upepo katika lugha ya Kiebrania na lugha ya Kigiriki ina maana ya jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi, jinsi Mungu anavyotenda kazi. Atendi kazi kama anaonekana, anatenda kazi katika ulimwengu wa kiroho ambao hauonekani, lakini matokeo yake yanaonekana kimwili, matokeo yanaonekana kwa macho, lakini utendaji wake wa kazi ni hauonekani. Najua umeanza kuelewa. Kwa hivyo kuitwa roho, Roho Mtakatifu kuitwa roho haina maana kwamba yeye ni upepo ama yeye ni nguvu tu ya Mungu. Hapana, bali neno upepo ama ruach kumetumika kueleza roho kwa maana mbili. Maana ya kwanza, maumbile yake ama jinsi alivyo, nature yake ama asili yake ilivyo. Asili yake ni kwamba yeye hana mwili, hana miguu, hana kichwa, hana sehemu ya mwili. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, utendaji wake wa kazi, unatenda kazi kama upepo, jinsi ambavyo hauonekani, lakini madhara yake yanaonekana wazi, ama matokeo yake yanaonekana wazi. Ruhusu niseme maneno yafuatayo tena. Ruach emphasizes invisible life-giving power like wind or breath. Neno ruach ama upepo inasisitiza kutoonekana na maisha ambayo inapeana nguvu, life-giving power, nguvu itiayo nguvu. This imagery helps people understand how God's spirit moves and gives life. Huu mfano wa upepo, ili neno upepo umetumika ili watu wapate kuelewa jinsi Roho wa Mungu unafanya kazi na kupeana uzima ama uhai. Kwa mfano, katika kitabu cha Mwanzo 1:2, Roho wa Mungu unafanya kazi ama unatembea katika uso wa nchi. Mwanzo 1:2 inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na roho ya Mungu ikawa ama ikatulia juu ya vilindi vya maji. Kwa hivyo roho hapo, ruach hapo imetumika ili watu wapate kuelewa jinsi Roho wa Mungu unatembea na kupeana uhai. Kwa hivyo si kwamba imetumika kueleza Roho Mtakatifu ni upepo, ati Roho wa Mungu ni upepo ama pumzi, hapana. Jambo la mwisho nataka tuangalie kuhusiana na hii mada katika Agano Jipya. The New Testament uses the same idea. Roho katika Agano Jipya pia inatumia idea hiyo hiyo, mfano huo huo tu wa Ruach. When the New Testament was written in Greek, the equivalent word used was pneuma, which also means breath, wind or spirit. Wakati ambapo Agano Jipya iliandikwa katika lugha ya Kigiriki, neno ambayo iko sawasawa na ruach ya Agano la Kale ni pneuma, ambayo pia inamaanisha pumzi, upepo au roho. Kwa hivyo, the concept remained consistent across languages. In summary, kwa ufupi, napomalizia, the Holy Spirit can be understood as a person, yet he is called Ruach because the Hebrew language uses that word for a spirit or a spiritual being, emphasizing his invisible, life-giving nature, not denying his personality.
Tumeelewana hadi hapo? Ama nitafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ya wenzangu ambao wananifuatilia kutoka Tanzania na Kongo. Najua kuna watu wananifuatilia, hata umenipigia simu wanasema wananifuatilia kutoka Tanzania, kutoka Kongo. Na lugha ya Kiingereza huko mara mingi huwa inawachanganya kidogo, lakini nashukuru maana wanajifunza siku hizi. Inasema hivi, Roho Mtakatifu inaweza eleweka kama nafsi iliyo hai, mtu ambaye yuko hai, lakini yeye anaitwa Ruach au Pneuma kwa sababu lugha ya Kiebrania inatumia neno hilo kwa roho, kumaanisha roho ama kiumbe ambacho ni cha kiroho, nafsi ambayo ni ya kiroho, ikisisitiza kuhusu jinsi hiyo nafsi ambayo ni ya kiroho haionekani, invisible, na jinsi hiyo nafsi ya kiroho ina hali ama ina asili. Samahani, asante sana Mungu kwa kunipea. Ina asili ambayo inapeana uhai, ama ina asili ambayo si ya kimwili, haina mwili, haina viumbe, haina viungo vya mwili, lakini sio kwamba imetumika kukataa Roho Mtakatifu kuwa nafsi iliyo hai. Tumeelewana hadi hapo? Asante sana, najua umelielewa hilo sana. Si Mungu apate kukubariki. Kuna watu waliniuliza niweke hii mada wazi, na kuna rafiki yangu kutoka Tanzania, siwezi mtaja jina, najua atafuatilia hii video. Ilikuwa nitoe hii video juzi, wiki mbili zilizopita, lakini nikawa busy sana. Nilikuwa nimetoa hii video wakati fulani kidogo live, najua watu wengi walifuatilia, lakini kwa bahati mbaya network ikawa na shida, pia nikapata changamoto ya interruptions, kusumbuliwa kidogo. Nikasema nitatenga muda siku moja alafu nipitishe hii somo vizuri. Najua wafuatiliaji wangu wameelewa, na yule aliyekuwa anauliza hili swali pia ashapata majibu, na yule pia ambaye alikuwa anatamani kujua amepata. Ongeza elimu yako. Hii Be Ready Always TV inasaidia upate kuelimika. Mimi nataka nimalize hapo. Kama uko na swali uliza. Kama uko na comment, changio, changia. Najua sijafanya kwa ukamilifu wa 100%, lakini nimepeana tu maneno ya msingi. Najua labda katika udhaifu wangu wa kueleza sijaeleza jinsi ambavyo inafaa, lakini nimeeleza kulingana na jinsi ambavyo nimeelewa na kadri ambayo Mungu amenijalia neema. Naomba Roho Mtakatifu asukume hili fundisho ndani mwako, apate kukueleza zaidi kuliko jinsi ambavyo nimeieleza hili somo. Nataka nikupee habari, tangazo. Kuna discussion, kuna majadiliano napanga kufanya na mwalimu wa Tanzania anaitwa Mwalimu Daniel Mwankemwa kuhusiana na somo la mpinga Kristo. Hatuelewani kwa hilo somo. Kuna mahali nataka nimrekebishe kidogo, na pia kuna mahali nataka nimsikize kidogo. Si kwamba anamchukia, si kwamba tunachukiana, lakini tunataka tuelimishane, alafu baadaye tupate majibu. Mwalimu Daniel anasema kwamba hii miaka ya 1260 si ya ukweli, kwamba ni siku tu, na anasema mpinga Kristo ni yule mfalme wa Roma ambaye anaitwa Nero. Kwa hivyo, lakini mimi usomaji wangu wa Biblia unapinga mpinga Kristo atoke katika Romi ya kipagani, na mpinga Kristo hajawahi ishi akaishi akakufa. Mpinga Kristo bado sasa hivi sera zake zinatawala, ofisi yake bado ipo ya mpinga Kristo. Hivyo utuombee tunapoandaa hili somo kuhusu mpinga Kristo, kumtambua ni nani, Kwa hivyo naandaa mjadala mkubwa na huyu mwalimu wa Tanzania Daniel Mwankemwa kuhusiana na somo la mpinga Kristo ili tupate kufunzana. Tuombe ili tumalizie somo. Baba wetu na Mungu wetu, asante kwa kutusaidia katika hili somo. Asante kwa kuliweka wazi. Umesema Mungu umetupa vipawa, wengine walimu, wengine wahubiri, wengine wainjilisti, ili Mungu watumie ili kukamilisha watakatifu wapate kuwa watu ambao hawayumbishwi huku na pale na mafundisho ya uongo, bali Mungu umetupa au walimu umetupa hivi vipawa ili tupate kufunzana, tupate kuwa imara katika neno. Asante kwa sababu umetusikia. Asante kwa sababu somo hili umetufaidi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bye bye. Mimi ni mwalimu wako Meshack Orono. Weka komenti yako, weka swali, tutalijibu. Nitaandaa hata video ya kujibu. Asante sana, barikiwa.